Kuna mambo manne ya msingi ambayo huwa yanaharibu mafanikio ya watu wengi, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye kazi, iwe ni kwenye vipaji. Haya mambo manne ukiyajua na ukiyakwepa, itakuwa ni vyepesi kwako wewe kuweza kufikia mafanikio ambayo unahitaji. Jambo la kwanza ambalo unapaswa kulikwepa kabisa ni kutokuwa na malengo. Kutokuwa na malengo. Hili ni kitu ambacho mara nyingi kinakwamisha watu wengi, kwa sababu malengo ni kama dira inayokuonyesha kwamba upite wapi na usipite wapi, kitu gani ufanye, kitu gani usifanye. Malengo yanakusaidia kuwa na focus, kukomaa, na kwa sababu unajua ni sehemu gani ambapo unaenda. Mtu asiyekuwa na malengo ndio wale unakuta anasema kwamba unamuuliza, hivi wewe unataka kuwa nani? Anasema mimi yoyote tu. Au unatafuta kazi gani? Anasema natafuta kazi yoyote. Ulipwe mshahara gani? Nilipwe mshahara wowote. Hivi twende sehemu gani? Twende sehemu yoyote. Hana malengo, hajui ni kitu gani ambacho anakitafuta, hajui ni kitu gani ambacho anakipata. Wewe usiwe mmoja wa watu ambao wanatembea pasipokuwa na malengo. Kitu cha pili ambacho kinakwamisha mafanikio ya watu wengi ni kukosa uthubutu. Kuna watu wana malengo mazuri, kuna watu wana ndoto kubwa, kuna watu wana vipaji sana, kuna watu wana ujuzi, kuna watu wana mawazo mazuri ya biashara, kiasi kwamba akikusimulia unasema ye, bonge la idea hili. Na inawezekana kuna mawazo mengine unawashirikisha watu wengine wanayafanyia kazi na wanafanikiwa, lakini wewe haufanikiwi. Kwa sababu gani? Hauna uthubutu. Kukosa uthubutu imekuwa ni kitu ambacho kinafanya watu wengi kutokuwa na maendeleo na kutokufanikiwa. Una mawazo, una kila kitu, lakini hauna uthubutu, hauanzi. Kila siku unasema nitaanza kesho, nitaanza rasmi kesho. Mwaka mpya ukifika unasema mwaka huu lazima nitatekeleza wazo langu, mwaka huu lazima nitaanza kuwa serious, lakini hakuna kitu chochote kile ambacho unakifanya kwa sababu unakosa uthubutu. Na uthubutu muda mwingine unasababishwa na woga au uvivu. Kwa hiyo lazima uwe na uthubutu ili uweze kufanya mambo yaweze kutokea. Jambo la tatu ambalo linakwamisha mafanikio ya watu wengi ni kutokufanya kitu kwa mwendelezo, kukosa consistency, kuishia njiani. Watu wengi sana unakuta anaanzisha kitu anaishia njiani. Leo ataanzisha hiki, kesho ataanzisha kile, kesho kutwa tena ataanzisha kitu kipya. Yaani yeye anajua kuanza lakini hajui kuendeleza, hajui kukomaa. Vijana tunaita kukomaa. Haujui kukomaa na kitu chako ukahakikisha kwamba unajenga jina. Hakikisha kwamba unatafuta kitu kimoja ambacho utahakikisha kabisa unajenga jina. Watu wakujue kama graphic designer, watu wakujue kama comedian, watu wakujue wewe kama muuza vitenge, watu wakujue wewe kama muuza skin jeans, watu wakujue wewe kama muuza vyombo. Hakikisha kwamba unakomaa na kitu, unajenga jina kwa muda mrefu ambalo litakusaidia kuweza kupata wateja na watu kuweza kukuamini. Jambo la mwisho ambalo linakwamisha mafanikio ya watu wengi ni kukosa ujuzi. Hakuna kitu ambacho unakijua vizuri, hakuna kitu ambacho unaweza kukifanya kwa ufanisi. I see, hasa kama ukiwa ni kijana, hakikisha kwamba una ujuzi fulani ambao unaweza kuingizia kipato. Hakikisha kwamba kuna kitu ambacho unaweza kuwa unakijua kabisa vizuri ambacho watu wanaweza wakutafuta ili waweze kukulipa. Niambie kwenye hivi vitu vinne ni sehemu gani ambapo unakwama, na mimi nijue ni namna gani anaweza nikakusaidia, kwa sababu watu wengi sana wamekuwa wakikwamisha kwenye hivi vitu. Hakikisha kwamba wewe kwenye hivi vitu vinne havikukwamishi. Subscribe kwenye YouTube channel hii ili uweze kupata mafunzo mengi zaidi juu ya elimu ya fedha na biashara. Be so good, they can't ignore you.